Yanga oye! Yanga oye! Bwana mjumbe wa bodi ya chuo, diwani wa kata ya Nyamatongo na viongozi wengine ambao tumeambatana nao kutoka makao makuu ya klabu ya Yanga. Mimi naitwa Alex Ngai. Mimi ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga. Zile vurugu vurugu zote mnazozionaga Yanga inavyofanya, kwa hiyo sisi tuko nyuma yake, mimi na Yanga Makaga. Bana, bila kupoteza muda mjumbe, mimi nikushukuru sana kwa moyo wako kujitolea. Maanake tumepata taarifa nyingi sana kutoka kwa mkuu wa chuo. Nadhani leo ndio siku muhimu kabisa kuweza kutimiza ile ahadi yako ambayo ulikuwa umewapa. Mjumbe ambaye ni diwani wenu kwenye hii kata, huyu ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga. Na kama mnavyojua Young Africa ni klabu ya wananchi. Kwa hiyo jinsi inavyopata ndivyo inavyotoa. Na mjumbe na yeye kile kidogo anachokipata na yeye anarudisha kwa wananchi wake. Kwa hiyo kuna ahadi zake ambazo alikuwa amejiwekea, ni lazima azitimize. Basi leo siku imetimia na Mwenyezi Mungu amemsimamia. Kwa hiyo tumefika hapa kwa ajili ya kukabidhi. Vile vile kutakuwa na zawadi nyingine ambazo ziliahidiwa na president wa klabu ya Young African. Kwa hiyo vile vile vitu vyote naamini leo vitakabidhiwa. Kwa hiyo ili tusipoteze muda, maana tuna ratiba ngumu sana kwa siku ya leo, nikukaribishe mjumbe useme mawili matatu, then tumalize tuendelee na ratiba nyingine. Karibu sana.
Wewe ndo mgeni rasmi hapa, mjumbe mwenzangu. Labda mwenyekiti wetu wa bodi ya shule, mkuu wetu wa shule, viongozi wangu wa chama mlioko hapa, semaji la CAF mmeliona? Ndo kweli, si mlimuona juzi alivyopewa tiketi kwenda Morocco? Hamkuona? Wa kweli mlimuona? Ndo kweli. Sasa ndugu wanachama wa Yanga Africa, kwanza mimi niwashukuru sana kwa siku hii ya leo, na ni viongozi wenzangu wa klabu ya Yanga akiwemo rais wetu wa Yanga ambaye alitamani sana na yeye ndo alitakiwa aje akabidhi hapa, na tunapozungumza hivi bado hajafika Mwanza. Tumemsubiri sana. Ndege ya leo ime delay sana, alikuwa afike saa 5, ikafika saa 5 ndege ikasogezwa mbele masaa mawili, ikafika saa 7 ikasogezwa mbele. Sasa tukaona tusiendelee sana kupoteza muda, tukaamua sisi tuje na viongozi wenzangu ili tuweze kutekeleza majukumu yote ambayo yanayohusu klabu yetu ya Yanga kwa siku ya leo, ikiwemo zoezi la kwanza la kukabidhi cherehani 10 ambavyo mimi niliviahidi wakati wa mahafali ya wanafunzi wa chuo hiki. Na kwa niaba sasa ya rais wa Yanga amemsaini mjumbe mwenzangu Alex Ngai ili amkabidhi mjumbe mwenyekiti wa bodi ya shule cherehani hivyo kwa ajili ya shule yetu. Asante sana, karibu sana Alex Ngai.
Wenyewe si mnaziona? Ahadi iliyowekwa na inatimizwa.
Mgeuzie, mgeuzie. Ehe. Weka juu yako.
Tupige makofi jamani kwa kutimizwa kwa ahadi hii. Asante sana. Na sasa wanahabari tuweze kupata picha.
Sogea kwa pembeni kidogo.
Mkuu wa shule njoo hapa.
Sana kwa kutupokea.
Hizi hazina haja. Hazina haja.
Naam, tayari zoezi hili la kukabidhi cherehani hivi Fanyika na tayari picha zimekwisha piga, na sasa cherehani hizi ni mali ya eneo hili, ni mali ya wananchi wa hapa na ni mali ya chuo hiki.
Wengine wanaoingia. Upande wa pili eh?
Tupige tena makofi jamani.
Haina madhara.
Asanteni sana, shukuru sana. Na sasa ni wasaa wa kuendelea na ratiba nyingine. Tungetamani sana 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 kuendelea kubakia maeneo haya, lakini bado kuna shughuli nyingi za hapa Sengerema. Kisha tunaendelea kufanya mazoezi pamoja kujiandaa mchezo
Nani Alwatan, Alwatan. Alwatan. Alwatan, Alwatan.
zote zinaendelea.
Pekee nichukue fursa hii kuwashukuru wajumbe wote au viongozi wote wa Yanga Club kwamba wamefika mahali hapa kwa ajili ya kukabidhi vyerehani hivi. Mimi kipekee naona kwamba hii kwangu imetatua matatizo makubwa kwa ajili ya zana za ufundishaji na hasa kwa fani ya ushonaji. Lakini pia niwaombe ndugu zangu wageni mliofika mahali hapa, muungane na baba yetu Mzee Makaga kwa ajili ya kuendelea kutusaidia kwamba changamoto bado zipo na tuna upungufu mkubwa wa vyerehani wa kompyuta kwa ajili ya somo la TEHAMA. Kwa hiyo niombe sana Mungu akusaidie tena kuwezeshe, siku nyingine ukija mahali hapa basi utushike mkono kwa ajili ya kutatua changamoto hiyo ya kompyuta. Asanteni sana, Mungu awabariki. Niwatakie pia safari njema na niwatakie majukumu mema huko mnakoendelea.
Amin.
Asanteni sana.
Amin, amin, amin.